Bwana Hashmit pamoja na familia yake nzima inamtuhumu bibie Melissa kuhusika na kile kipimo cha ujauzito na kuhisiwa kwamba yeye ndo atakuwa amebeba mimba, na akisi ya kwamba atakuwa amebeba mimba ya bwana mkubwa Jema, ila mamake na Yusufu akasema kwamba yeye ndo mwenye kile kipimo na yeye ndio mjamzito. Bwana mkubwa Hashmit kusikia vile akajifanya sasa ameparalyze, yani stroke imempata, kaanza huku akizogo, mikono imepinda, si, mwanangu mwanangu, usife mwanangu. Mke wa Hashmit pamoja na Melissa wakawa wanajua kabisa huyu bwana mkubwa atakuwa anafanya maigizo. Sasa mama Yusufu akamwambia hivi, Melissa, niambie ukweli, kile kipimo ni cha nani? Akamwambia kile kipimo ni cha Bibuk, sio cha kwangu. Akasema oh, kama ni hivyo basi sawa, tafadhali nakuomba usimwambie mtu yoyote. Sasa bwana mkubwa Hashim akarudisha fahamu, akamwambia mke wangu, niambie kweli wewe ni mjamzito? Akamwambia ni kweli, sio masiara. Akamwambia aisee, haiwezekani, haiwezekani, mimi sijaichapa muda mrefu, lakini haiwezekani. Lakini kwa mimi ni mwanaume wako wa sheria kabisa, wa ndoa kabisa, hamna shida yote, nimekubali. Kama kweli wewe ni mjamzito, mimi nimekubali. Bwana mkubwa Hashmit akageuza machungu kuwa furaha, akafurahia kinoma noma. Mama yake na Hashmit naye akaja na mada ya kwamba ndoa yake ndio itakuwa ya kwanza kisha itafuata ya Melissa. Sasa kwa upande wa pili, huyu Bedi bana alikuwa anajaribu kujinasua kwenye mtego bwana mkubwa Mesut, lakini alishindwa, huku akiwa anaelekeza ni wapi ilipo ile mizigo, lakini kufika pale ambaye bwana mkubwa Mesut hakuna mzigo wote. Mesut ikabidi amfikishie taarifa Devan. Devan akamwambia basi kama hakuna mizigo basi acha tuongee na bosi wake mwenyewe. Bosi mwenyewe bwana mkubwa Aras aka Arazi yuko chini ya ulinzi, yani ameshurutishwa kinoma noma. Hasa Hazari kuamka akaanza kuleta maneno ya kejeli huku akisema kwamba yani mimi ndo nitakayeamua huu mchezo uishe ama usishe, uendelee ama usiendelee, yani mimi ndo mshindi wa huu mchezo, huku akiendelea kujitamba kwa maneno makubwa sana. Bwana mkubwa Devan akamwambia sasa, kama huwezi kusema utasema tu. Akijaribu kumpiga tu bibie Aziza akaingilia akatambia, tulia, acha na mimi nifanye kazi yangu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Bibie naye anajiona sasa ameshakuwa naye mtu mbadi, hasa akaanza kumfanya mahojiano na huyu bwana mkubwa Hazar huku akimuuliza iko wapi mizigo. Bwana mkubwa Hazar aligoma kabisa kusema ni wapi ilipo ile mizigo. Dave akamwambia basi kama kwa umegoma, acha tukupe adhabu ya kutokula siku 3. Akamwambia sasa sikiliza, tunakuona. Bwana mkubwa Dave na bibi akaondoka na kumwacha pale Hazar akiwa chini ya magoti. Hasa kwa upande wa pili, mama yake na Devran alikuwa analilia mbele ya kipenzi chake kwamba amka kipenzi, amka kipenzi. Huku bodyguard alikuja kumwambia kwamba kuna bahasha zako zimetumwa kule hotelini. Kuna moja bahasha bana imetoka Mardini afu ni ya muda mrefu. Ile bahasha ikadondoka baada ya mzee Vabu fahamu zake kurudi, yani baada ya kupona. Hasa mzee Vabu kuinua hivi macho anapata kuiona familia yake nzima iko pale, huku akimwambia kwamba Aras ndo Hazari mwenyewe. Akamwambia baba, usijali, kila kitu kimeenda fresh. Bibi Aziza akajaribu kuomba msamaha, lakini akaona kama familia imemtenga. Mzee Vabu akamwambia njoo mwanangu, mimi na wewe sasa hivi ni familia, tushakuwa kitu kimoja. Devon akasema jamani, kwa kuwa tushakuwa familia moja, inabidi makando kando yote yawekwe pembeni. Neno yale matamu yalifanya Aziza pamoja na mamake mkwe wakumbatiane. Bahasha iliyotoka Mardini bana imedondoka chini. Nataka kujua bahasha na nini? Endelea kusubscribe channel yako ya Story Kamili.